Wanaendelea kutenda machukizo mbele za Mungu wetu. Wakamponda mawe Stefano mtu wa Mungu, wakamdhihaki Mungu. Wanaendelea kutenda machukizo mbele za Mungu wetu. Wakamponda mawe Stefano mtu wa Mungu, wakamdhihaki Mungu. Wanaendelea kutenda machukizo mbele za Mungu wetu. Wakamponda mawe Stefano mtu wa Mungu, wakamdhihaki Mungu. Wanaendelea kutenda machukizo mbele za Mungu wetu.
Wakati huu watu wengi bado wanatumwa na dhambi. Wakati huu watu wengi bado wamefungwa minyororo. Wakati huu watu wengi bado ni watumwa wa dhambi. Wakati huu watu wengi bado wamefungwa minyororo. Ibilisi amewakamata, neno la Mungu hawapendi. Maisha yao ni manyonge, mbinguni hawana nafasi. Maisha yao ni manyonge, neno la Mungu hawapendi. Ibilisi amewakamata, neno la Mungu hawapendi.
Moto wa jehanamu ni wa shetani na malaika wake, haiwezekani ufie dhambini. Ndugu, siku inakuja yenye uchungu mwingi, hivyo hakuna kuepuka. Moto wa jehanamu ni wa shetani na malaika wake, haiwezekani ufie dhambini. Ndugu, siku inakuja yenye uchungu mwingi, hivyo hakuna kuepuka. Rejea katika familia ya Mungu, yani kanisa lake. Neema ya Mungu, ndugu yangu, elewa, imefunuliwa kwako. Rejea katika familia ya Mungu, yani kanisa lake. Neema ya Mungu, ndugu yangu, elewa, imefunuliwa kwako.
Ni furaha yangu niweze kumkaribisha mmoja ambaye tumeshirikiana naye kutoka World Partners, Pastor Jeff. Naomba ili uweze kuja hapa.
This is always the most important part in our program when we think on the Word of God for all 2 days on each book.
Hii ni jambo la msingi sana kila wakati ambapo tunaweza kufikiria kuhusu neno la Mwenyezi Mungu kutoka katika vitabu vyote vya Biblia kila wakati.
Let me pray for you. Dear Lord, we thank you for Jeff, thank you for the word that has been heard, and may you bless him in his speaking to us. In Jesus' name we pray. Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen. My friends, you have come a long way.
Rafiki zangu, mmetoka mbali sana.
You have endured the hard work.
Mmevumilia kazi ambayo ni ngumu.
But you realize it is just beginning.
Lakini nipende kuwakumbusha ya kwamba huu ndio mwanzo.
There is much work that lies ahead,
Kuna kazi nyingi ambayo iko mbele yenu,
and much endurance will be required ahead.
na mnaulizwa mwendelee na kuvumilia hata siku za usoni.
When Paul speaks to Timothy,
Wakati Paulo anazungumzia Timotheo,
he has finished his race.
anamwambia ya kwamba amemaliza mbio ama mwendo.
He is passing the baton to the next generation.
Anaachia kijiti wale wengine ambao wako nyuma yake.
And Timothy must be ready for what lies ahead.
Na Timotheo lazima hawe tayari kwa yale yote ambayo yako mbele yake.
Paul tells him to share in the suffering,
Paulo anamwambia, naomba ushiriki katika mateso pamoja nami,
to endure the hardship.
ili ukaweze kuvumilia magumu ambayo yatakuwepo.
Because as you already know, ministry is full of challenges.
Kama vile mnavyojua ya kwamba huduma imejaa changamoto,
And this milestone and achievement in your life
lakini mmefanya jambo kubwa katika maisha yenu.
is not going to do away with those challenges.
Jambo ambalo mmelifanya haitaondoa changamoto katika maisha yenu.
You will have to endure and use what you have learned in the future.
Itawabidi mvumilie na mtumie yale ambayo mmeyasoma katika maisha yenu ya usoni.
The challenges of ministry are great.
Changamoto katika huduma ni nyingi na ni kubwa.
Timothy has been facing those challenges,
Timotheo amepitia changamoto hizi,
and he feels like he wants to quit.
na kwa kweli Timotheo anajihisi moyoni ni kama aiache huduma.
But Paul tells him he cannot quit.
Lakini Paulo anamwambia Timotheo, huwezi ukaacha huduma.
Too much has been invested in him.
Tumewekeza mambo mengi katika maisha yako Timotheo.
He must carry gospel ministry forward.
Lazima ubebe msalaba wa huduma na uende mbele.
It is where you find yourselves today.
Na ni mahali ambapo mnajikuta nyinyi hata siku ya leo.
But how can we persevere?
Lakini je, tutavumiliaje katika huduma?
As much strength as we draw from the people around us,
Nguvu nyingi zinapatikana ama tunaweza kuzipata kwa watu ambao wanatuzunguka.
as much knowledge as we have gained,
Na pia tumepata hekima nyingi ama elimu nyingi.
there is something greater than that that we need.
Kuna jambo kubwa kuliko elimu na kuliko nguvu ambao tunapata kutoka kwa wale ambao wanatuzunguka.
We need these two encouragements.
Na tunahitaji haya mambo mawili yatutie nguvu.
We need to know that our charge to preach the word will be rewarded by Jesus.
Tunapaswa tujue ya kwamba ule wito wetu wa kueneza Injili ama kufanya huduma tutalipwa na Yesu Kristo.
And we need to know that the charge to fulfill your ministry is strengthened by the presence of Christ himself.
Na tunapaswa pia kujua ya kwamba katika wito wetu tunapoendesha huduma tunapatiwa nguvu na huyo huyo Yesu ambaye alituita.
Paul brings this great charge to Timothy to preach the word
Paulo akamwagiza Timotheo ili aweze kuhubiri Injili
in season and out of season,
wakati unaofaa na wakati usiofaa, kila wakati.
all the time. Preach the word.
Hubiri neno.
Use the word for what God intended.
Tumia neno ili ikafanye kusudi ambalo Mungu alikusudia.
It is profitable for teaching and reproof and correction.
Kwa sababu neno hili itafaidi kwa kufunza, kuonya na hata kuonyesha maisha ya mbele.
It is profitable for training in righteousness.
Inafaa katika kule kuleta hekima katika maisha ya utauwa.
The Word of God has equipped you to do ministry.
Neno la Mungu limewajenga ili mkaweze kufanya huduma.
And that ministry must be done with the Word of God being central.
Na hiyo huduma inapaswa kufanya neno la Mungu ikiwa ndiyo yenye iko katikati ama ya kuitumia kila wakati.
Bring the Word of God to bear upon all ministry situations.
Na tumia neno la Mwenyezi Mungu ili kulete matunda katika huduma zote za maisha yako.
It is the Word that has the power to transform.
Ni neno la Mungu ambalo liko na nguvu ya kulete mabadiliko.
And do it, he says, with complete patience.
Na anasema ya kwamba ukaweze kuhubiri neno la Mungu ukiwa na uvumilivu wa kutosha.
Preach the Word of God with the heart of God.
Hubiri neno la Mwenyezi Mungu ukiwa na moyo wa Mungu mwenyewe.
But some people won't listen.
Lakini watu wengine hawatasikiliza.
People will turn aside to other things,
Unapohubiri, watu wengine watakuwa wanashughulika tu na mambo mengine.
teachings and myths that allow them to fulfill their ungodly passions.
Wataendelea na kusikiliza tamaduni na mafunzo ambayo watakuwa wanatimiza mahitaji ama matakwa yao wenyewe.
What do you do in those times?
Wakati huo watu wanakataa neno, utafanya nini?
You continue to preach the Word.
Unaendelea tu kuhubiri neno ya Mungu.
What is it that will turn people back to the truth?
Nini ambacho kitawangeuza watu hawa na kuingia katika ukweli?
What is it that people who have wandered away need?
Ni nini ambacho watu wale ambao wamepotea wanahitaji?
Even more when they wander, they need the truth.
Hata watu wanapohangaika kule nje, ni vyema tujue ya kwamba wanahitaji ukweli.
It is only the truth of the Word of God that will set people free.
Ni ukweli tu wa neno la Mungu ambao utawaweka watu kuwa huru.
Don't you give in to those myths.
Usiweze siku moja na wewe kwenda katika njia hiyo ya tamaduni hizo.
Stay sober-minded about what the Word of God says.
Kila wakati kaa na hekima kuhusu lile ambalo neno la Mwenyezi Mungu linazungumzia.
Don't change your message to please people.
Usibadilishe ujumbe wako ili uwapendeze watu.
You might have to endure suffering, as Paul says.
Ni lazima katika kila wakati unapoendelea na huduma ukavumilie.
But keep doing the work of an evangelist,
Lakini endelea na kufanya kazi ya kuhubiri ama kueneza Injili,
proclaiming the gospel faithfully.
ukitangaza neno la Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wote.
This is what Paul has done.
Hivi ndivyo Paulo amefanya.
He tells Timothy he's pouring out his life.
Amemwambia Timotheo ya kwamba nauachilia ama nautoa na yatoa maisha yangu.
He's going to die shortly after this letter.
Anasema ya kwamba baada ya kuandika barua hii ako karibu kufa,
But he fought the good fight.
lakini alipigana vita vilivyo vyema.
He finished his race.
Amemaliza mwendo vizuri.
He kept the faith.
Amelinda imani.
And therefore, since he has finished well, he will be rewarded by Jesus.
Na kwa sababu amemaliza vizuri, atavikwa taji na Yesu Kristo.
Your goal has been to finish your studies,
Kila wakati mtazamo wako ulikuwa ni uweze kumaliza masomo yako
to achieve this day.
ili uweze kufikia siku hii ya leo.
But there is another day,
Lakini kuna siku nyingine,
and your goal is to reach that day,
na pia lengo lako ni kufika pia katika siku hiyo,
to finish well the ministry that God has entrusted to you,
ili ukaweze kumaliza vizuri huduma ambayo Mungu amekupatia wewe,
so that in that day Jesus will reward you.
ili kwamba katika siku ile Yesu Kristo atakulipa.
The goal of preaching the word is to please Jesus.
Lengo la kuhubiri neno ni ili ukampendeze Yesu Kristo.
It is to turn people to Jesus.
Ni lengo ni kuwabadilisha watu wakaweze kumtazama Yesu.
And it is to finish well the ministry you've been entrusted with.
Na lengo lingine ni kumaliza huduma ambayo umepatiwa kwa njia nzuri.
Paul began this charge referring to Jesus as the judge.
Paulo alimalizia kumwambia Timotheo kwa kumwonyesha hakimu ambaye ni Yesu Kristo.
And in verse 8, again, he refers to Jesus as the righteous judge.
Na katika mstari wa 8 anamuonyesha Kristo kuwa kama hakimu ambaye ni mzuri.
Will Jesus, that righteous judge, reward you for your faithful preaching of his word?
Je, hakimu huyu mzuri mwenye haki ambaye ni Yesu Kristo, je, yeye mwenyewe atakulipa ama atakupatia thawabu njema kwa kumaliza huduma vizuri?
Preach his word with his heart faithfully to the end.
Hubiri neno lake kwa moyo wake kwa uaminifu mpaka mwisho.
And you will know on that day you will receive reward.
Na utajua ukienda vizuri, siku hiyo ya mwisho utapata thawabu.
Not the reward from people,
Sio thawabu kutoka kwa watu,
but the reward from Jesus, who is the righteous judge.
lakini thawabu kutoka kwa Yesu ambaye ni hakimu mwenye haki.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, asante kuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa neno lako na kumsaidia Jeff kuleta neno hili kwa wahitimu na kwetu, neno la kuwatia moyo, neno la kuwajenga, neno la kuwahimiza waendelee kudumu katika kulihubiri na kulifundisha neno wakati usiofaa na wakati unaofaa. Endelea kuwapa uvumilivu, endelea kuwa pamoja na wao kama ulivyoahidi, kwa sababu thawabu yao na taji ya haki inawasubiri. Ninaomba na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Yote mmefanya vizuri,
You did all requirements. We can
mmekamilisha matakwa yote.
cheer them up.
Tunaweza tukawashangilia na kuwapongeza.
It was 3 years
Ni miaka 3
coming here, learning, writing thesis, doing exams,
kuja hapa kufanya mitihani, kuandika andiko kuu
sacrificing a lot of ministry and family,
na kujidhabihu na huduma zenu pamoja na familia zenu,
writing your bachelor thesis,
na kuandika hilo andiko kuu la shahada yenu ya kwanza
defending your bachelor thesis.
na kutetea hiyo bachelor yenu ya kwanza.
But this time has come.
Lakini sasa muda umefika,
Now we would like to congratulate you.
na sasa tunapenda kuwapongeza.
You were blessed to be blessing to others.
Mmebarikiwa ili muwabariki wengine,
And we want to recognize it by giving you the certificate of the degree in theology.
na tunahitaji kutambua hiyo kwa kuwapatia bachelor katika theology.
And that's our great joy as the staff, as the lecturers, to congratulate you for your hard work.
Na hiyo ndio furaha yetu kuwapongeza ninyi kama wahadhiri pamoja na walimu wenu kwa kazi kubwa mlioifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We can cheer them up again.
Tuwashangilie tena na kuwapongeza hawa.
Let me then start with the thesis,
Sasa tuanze na vyeti hivi.
certificates. And some of them will be recognized especially because of the quality of the thesis.
Kwa wengine wenu watapongezwa kwa sababu ya ubora wa andiko mliloliandika. Tuje mbele tafadhali sana. Tunaanza na Emmanuel Sengo.
Amos Ndugwa, Reubeni Jilala. Reubeni Jilala alifanya. Bishop Pastor Joseph Mulwa, yeye naye pia vile vile kazi yake ilikuwa ni nzuri na anapongeza. Ferdinand Bundala, Carlson Ruson, Zakayo Mtiga, Elkana Manumbu, Timothy Shadrack Mpanilehi, Metusela Jilala, huyu alifanya kazi nzuri na yeye anastahili pongezi pia. James Magashi, James Magashi, Robert Ngalawa, Yakobo Seni, Dada yangu Martha Ndaluka, Charles Mashauri, yeye anapongezwa kwa kufanya vizuri kazi yake. Ibrahimu Sindika, John Simoni Rutaniwa, Abeli Luchagula, Peter Ngwili Kamanda anapongezwa sana kwa kufanya kazi yake vizuri. Na sasa viongozi watakaa hapa ili kusudi tuweze kuchukua picha pamoja.
Yao wamekuwa wasomi. Amina, amina, asanteni sana. Basi niwarudishe ili wakaketi chini sasa wakiwa wasomi. Tunaanzia tu hapa Luchangula, tunarudi hivi. Bado endeleeni, mbarikiwe sana.